Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hatimaye afisa elimu wa umma wa kituo cha haki za binadamu Tanzania Tito Magoti na mwenzake Theodori Faustin wafikishwa mahakamani leo. Mamia ya watu waandamana tena katika mji mkuu wa India. Karibu mpenzi mtazamaji wa Duniani Leo kupata habari muhimu kutoka ulimwenguni. Naitwa Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo. Hatimaye afisa wa kituo cha haki za binadamu nchini Tanzania LHRC Tito Magoti na mwenzie Theodori Faustin Gian wamefikishwa mahakamani leo na kusomewa mashtaka matatu ya uhujumu uchumi baada ya kushikiliwa bila maelezo tangu Ijumaa iliyopita. Mbele ya hakimu mkazi Janice Mtega, mawakili wa serikali wamewasomea mashtaka Tito Magoti na Theodori Faustin Gian na kudai kuwa kati ya Februari mosi hadi tarehe 17 Disemba mwaka 2019 jijini Dar es Salaam, watuhumiwa walipanga na kutekeleza uhalifu kwa kutengeneza na kumiliki programu ya kompyuta na kujipatia fedha kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 17.3 kinyume cha sheria za uhujumu uchumi na makosa ya jinai, huku kosa la tatu linalowakabili Tito na mwenzake likiwa ni kumiliki programu ya kompyuta kinyume na sheria ya makosa ya mtandao. Baada ya kusomewa mashtaka haya, watuhumiwa hawakuruhusiwa kujibu chochote kutokana na kutokukamilika kwa uchunguzi. Hivyo Tito na mwenzie watasalia mahabusu kutokana na kesi hiyo ya uhujumu uchumi kutokuwa na dhamana. Hakimu Janet Mgeta ameahirisha kesi hiyo hadi tarehe 7 Januari mwaka 2020. Mamia ya watu wameandamana tena katika mji mkuu wa India, New Delhi, katika kile wanadai maandamano ya kimya kimya yaliyofanywa na vyama vya upinzani kupinga sheria mpya yenye utata na kutoa uraia ambao wakosoaji wanasema inawatenga Waislamu. Kiongozi wa chama Sonia Gandhi ameongoza maandamano hayo huko New Delhi, nje ya mji wa Rajghat. Sheria mpya inawaruhusu Wahindu na Wakristo wa dini nyingine ndogo ndogo walioko India kinyume cha sheria. Sheria hiyo hata hivyo haiwahusu Waislamu. Waziri Mkuu Narendra Modi alitetea sheria hiyo katika mkutano wakati akihutubia wafuasi wake hapo jana, akisema kuwa Waislamu walio watoto kutoka ardhi ya India ambao pia mababu na mabibi zao wanatoka India hawahitaji kuwa na wasiwasi. Na hali ya wasiwasi imeanza kujitokeza Ivory Coast baada ya mwendesha mashtaka wa taifa kutoa hati ya kukamatwa kiongozi wa zamani wa waasi na mgombea kiti cha rais Guillaume Soro. Kutangazwa hati ya kukamatwa kwake jana kulimlazimisha waziri mkuu huyo wa zamani kutua Accra alipokuwa anarudi nyumbani kutoka uhamishoni. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Mpango wa Guillaume Soro kurudi nyumbani kama mgombea kiti cha rais kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani umezusha wasiwasi katika taifa hilo la Afrika Magharibi ambalo lilishuhudia mapigano la wenyewe kwa wenyewe baada ya uchaguzi wa rais mwaka 2002 ambapo watu 3,000 wanasemekana waliuawa. Akiwa njiani anarudi kwa ndege binafsi, Soro aliyewahi kuwa spika wa bunge la Ivory Coast alilazimishwa jana kubadili safari na kutua Accra, Ghana, kufuatana na Alain Lobongo, msemaji wa chama chake cha GPS.
Il vient d'arriver à Accra.
Mwasili hivi punde Accra dhidi ya matakwa yake kwa sababu alianza safari kutoka Bourges, Ufaransa asubuhi ya leo na alitarajiwa kutua Abidjan kukutana na familia yake na marafiki zake. Lakini muhimu zaidi ni kuanza kushiriki katika utaratibu wa uchaguzi unaoendelea.
Mara baada ya tangazo hilo la Lobongo, polisi walivamia ofisi za GPS ambayo ni nyumba ya mtu binafsi karibu na balozi wa Marekani mjini Abidjan. Muda mfupi baadaye, wafuasi wachache wa Soro walikusanyika katika ofisi hiyo, lakini walitawanywa na polisi wa kupambana na ghasia waliotumia mabomu ya kutoa machozi kuwarudisha nyuma. Soro ambaye aliongoza kundi la waasi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe hivyo vya mwaka 2002 ana wafuasi wengi upande wa kaskazini mwa nchi na wapiganaji wake wengi hivi sasa ni maafisa wa vyeo vya juu katika jeshi. Alikuwa mshauri wa karibu wa Ouattara, lakini uhusiano kati ya viongozi wawili ulianza kuharibika mapema mwaka huu na kumlazimisha Soro kwenda uhamishoni. Kulingana na shirika la habari la AFP, baadhi ya wabunge wa chama chake wamekamatwa pia hapo jana Na msemaji wa chama Lobongo anasema hawakupata taarifa rasmi juu ya hati ya kukamatwa kwake.
Dans tous les cas, s'il existait un mandat d'arrêt,
Kwa vyovyote vile, ikiwa kuna hati ya kukamatwa kwake, basi ni tukio la usikitifu kwamba demokrasia nchini Ivory Coast inavurugwa kwa njama ya uongo inayotaka kuficha wazi katika utaratibu wa sheria.
Mwendesha mashtaka Richard Adu anamtuhumu Soro na wenzake kwa kuiba fedha za umma, kuficha hati za fedha za umma na utakatishaji fedha. Wachambuzi wanasema tukio hilo linaweza kumpatia Soro mashuhuri kuwa kiongozi wa upinzani dhidi ya Rais Ouattara, na inaonekana uchaguzi wa rais uliopangwa kufanyika Oktoba mwakani utagubikwa na mivutano. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, ujangili wa pembe za faru katika eneo la Okavango Delta nchini Botswana umeongezeka katika kiwango kikubwa, ambapo mpaka sasa faru weupe 23 na faru weusi 8 wameshauawa toka Oktoba mwaka 2018 kwa mujibu wa Wizara ya Mazingira, Uhifadhi wa Maliasili na Utalii. Wizara imeliambia shirika la habari la Reuters kwamba kati ya mwezi Aprili na Oktoba mwaka 2019 faru 9 waliuawa. Matukio hayo mabaya yameongezeka kwa faru 13 kuwindwa kutoka mwezi Oktoba mpaka sasa. Licha ya ujangili mkubwa wa faru kuwepo katika nchi jirani ya Afrika Kusini ambayo ina idadi kubwa ya faru duniani, faru 6 tu waliuawa kwa ajili ya pembe zao nchini Botswana kati ya mwaka 2007 na 17 kwa mujibu wa taarifa ya kundi la uhifadhi wa The Save the Rhino iliyoandikwa katika mtandao wake.
Maelfu ya watu wameandamana tena katika mji mkuu wa India, New Delhi, katika maandamano ya kimya kimya yaliyoandaliwa na vyama vya upinzani kupinga sheria mpya yenye utata ya kutoa uraia ambayo wakosoaji wanasema inawatenga Waislamu. Kiongozi wa chama cha Congress Sonia Gandhi ameongoza maandamano hayo mjini New Delhi nje ya Rajghat, eneo la kumbukumbu la Mahatma Gandhi. Sheria mpya inaruhusu Wahindu na Wakristo na dini nyingine ndogondogo walioko nchini India kinyume cha sheria kupewa uraia. Sheria hiyo hata hivyo haiwahusu Waislamu. Maelfu ya watu wa Hong Kong waliandamana kupinga uamuzi wa polisi kuzuia fedha zilizokusanywa na wachangishaji ili kusaidia maandamano ya mji huo ya kupinga serikali. Kundi la Spark Alliance ambalo ndilo lililoratibu uchangishaji huo lilikuwa likiwaunga mkono waandamanaji waliokamatwa. Lilishutumiwa na polisi wa Hong Kong kwa kuwa na matendo yanayodhaniwa kuwa ni ya utakatishaji fedha. Maafisa wamewakamata watu 8 na kushikilia takriban dola milioni 8.7 zilizokusanywa siku ya Alhamisi. Waandaaji wa maandamano ya Jumatatu katika vitongoji vya Edinburgh Place na Sunny Cheung wameishutumu serikali kwa kutotumia weledi na kutoa shutuma bila kuwa na uthibitisho. Maafisa usalama wa Honduras wanasema genge la kihalifu ndani ya jela yenye wafungwa wengi limeua takriban watu 36 tangu Ijumaa. Maafisa wanasema ghasia hizo ziliamriwa na genge la kihalifu la Mara Salvatrucha maarufu kama MS-13 kwa lengo la kujibu uamuzi wa Rais Juan Orlando Hernandez kupambana na rushwa na wavunjaji wa sheria katika jela za nchi hiyo. Video moja imeonyesha mkanganyiko katika eneo la maduka mjini Sydney, Australia, uliopelekea watu 5 kulazwa hospitali katika siku ya mkesha wa Christmas. Video hiyo iliyosambazwa katika mitandao ya kijamii inaonyesha wanunuzi katika duka la Westfield Parramatta wakiwa chini ya maputo mengi ambayo yalirushwa kwa watu hao wakati wakinunua vitu kwa gharama nafuu. Kurushwa kwa maputo hayo kulipelekea ghasia wakati wanunuzi wakikimbilia kukamata maputo yaliyokuwa na zawadi za bure.
Ulikuwa unatizama habari mbalimbali za dunia kutoka chumba chetu cha habari. Taarifa zinazogonga vichwa vya habari wakati huu wa sherehe za Christmas huko Uingereza ni kutoka hospitalini kwa mume wa Malkia Elizabeth, Prince Philip. Awali familia ya kifalme ilisema alipelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu ambayo yalipangwa. Taarifa zinasema Prince Philip mwenye umri wa miaka 98 alilazwa katika hospitali ya King Edward kufuatia maradhi yanayomsumbua kwa muda. Sasa anatarajiwa kushiriki pamoja na familia yake ya kifalme kusherehekea utamaduni wao wa Krismasi katika nyumba ya Sandringham mashariki mwa Uingereza.
Watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusu hali yake huko Uingereza mara tu taarifa kuvuma kuwa amelazwa hospitali bila kueleza zaidi anasumbuliwa na ugonjwa gani. Amewahi kukabiliwa na kiharusi pamoja na maambukizo katika mfumo wa kibofu cha mkojo katika miaka ya karibuni, na amekuwa hatokei mara nyingi hadharani tangu alipotangaza kujiuzulu kazi za kifalme tangu mwaka 2017. Hapa Marekani mwaka huu wa 2019 utakumbukwa kama mwaka ambao baraza la wawakilishi la Marekani lilimfungulia mashtaka kutaka kumwondoa madarakani rais, ikiwa ni mara ya tatu katika historia ya nchi hii. Japokuwa jambo hilo haliwezekani kabisa kutokea kumwondoa madarakani Rais Donald Trump, katika baraza la Seneti lenye wa Republican wengi, wabunge wanapambana juu ya shauri hilo linaloonyesha mgawanyiko mkubwa. Mwandishi wa VOA Catherine Gibson ameripoti juu ya hali hii ya kisiasa na Idi Ligongo anasoma ripoti yake.
Kura muhimu ambayo spika wa baraza la wawakilishi anaweza kutangaza ni ambayo marais wawili tu ndio waliokabiliwa na shauri hili kabla ya Donald Trump.
The facts are uncontested. The president abused his power for his own personal political benefit at the expense of our national security by withholding military aid and crucial Oval Office meeting in exchange for an announcement of an investigation into his political rival.
Ushahidi hawezi kupingwa. Rais alitumia vibaya madaraka yake kwa maslahi binafsi ya kisiasa, kwa kuhatarisha usalama wa taifa, kwa kuzuia msaada wa kijeshi na mkutano muhimu wa ofisi ya rais, ikiwa na kutaka uchunguzi ufanyike kwa mpinzani wake wa kisiasa.
Lakini ushahidi wa mazungumzo ya simu ya Julai 25 na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambayo yalisababisha kufanyika kwa uchunguzi kwa miezi mitatu na baraza la wawakilishi na kutolewa ushuhuda hadharani kwa saa 80. Mjadala ulikuwa mkali, hatimaye kufunguliwa mashitaka dhidi ya Trump kwa kutangaza vipengele ambavyo vinamshutumu kuwa rais alitumia vibaya madaraka yake na kuingilia kati juhudi za bunge kumchunguza.
Our nation is founded on the principle.
Taifa letu limeundwa kwa misingi ya kutokuwa na wafalme. Tuna maraisi na katiba ndiyo dira yetu. Unapoona kuna kitu hakiko sahihi, si haki, si salama, una wajibu wa kukemea na kuwajibika.
Wademokrat wanaeleza kwamba Rais Trump alichezea demokrasia ya Marekani kwa kukaribisha taifa la nje kuingilia uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2020.
When the president sacrifices
Rais anapochezea maslahi yetu, usalama wa taifa letu kwa ajili ya maslahi yake, basi anachezea taifa letu kwa maslahi yake binafsi. Kile kilicho hatarini hapa ni swala Marekani ambalo linafahamika ni kama taifa la sheria na si la watu fulani.
White House ilitoa muktasari wa mazungumzo ya simu ya Rais Trump ya Julai 25 mwishoni mwa mwezi Septemba baada ya kufichuliwa kwamba rais alitumia vibaya nafasi yake na kuchochea mawazo yaliyotofautiana katika uchambuzi wa shauri hilo baina ya White House na Wademokrat.
I have to put up with
Nataka nieleweke na Adam Schiff kuhusu mazungumzo sahihi na rais wa Ukraine. Yale yalikuwa mazungumzo sahihi kabisa.
Wa Republican pia walipinga namna wa Democrat walivyoshughulikia uchunguzi wa shauri hili. Wakiwa wameungana katika kumtetea rais, wametoa hoja kwamba Wademokrat wana nia ya kubadilisha matokeo ya uchaguzi wa mwaka wa 2016.
They hate the 63 million.
Wademokrat wanawachukia watu milioni 63 waliompigia kura rais.
Ni hoja zilizokuwa na mabishano makali. Katika kutafakari hoja zilizotolewa na hali ya mijadala ya kisiasa ya taifa.
We are in a state of heightened partisan polarization. And there's no question that the polarization affects what's going on now with In a way, in fact, that I think we didn't see in previous impeachments, not with Clinton impeachment, not with Nixon impeachment.
Tupo katika hali kubwa ya mgawanyiko na hakuna ubishi kwamba mgawanyiko huo unaendana na shauri la mashtaka ya kuondolewa madarakani. Kwa namna fulani hatukuona haya katika mashauri kama hayo yaliyopita, si kwa Clinton na wala si kwa Nixon.
Mwishowe, mjadala umebadilisha mawazo huko Capitol Hill ama kuhusiana na namna uchunguzi wa maoni ulivyoonyesha kote nchini. Kura ya mwisho kuhusu shauri la mashitaka ya kuondolewa madarakani yote kwa ujumla yaliangukia katika misimamo ya vyama na kuweka uwanja wa mapambano ya mwanzo wa mwaka kuhusiana na shauri la Trump katika baraza la Senate la Marekani. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Haya basi, bila shaka mwaka 2020 utakuwa mwaka mzuri kwa Marekani. Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi, ambapo hapo baadaye katika sehemu yetu ya pili Khadija Riami atakuwa na habari za afya. Twende pamoja.
Hi, you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me where did you come from?
Barabara kabisa. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Hatimaye jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limerudisha jamaa wote wanamgambo wa CNRD waliokuwa katika kambi ya kijeshi ya Nyamunyunzi nchini Rwanda. Wapiganaji 71 na watu wa familia zao takriban 1500 walivushwa nchini mwao Rwanda mwishoni mwa juma. Kutoka Bukavu, Mitima de la Chance na maelezo kamili.
Ni hapa kwenye mpaka unaoitwa Ruzizi ya kwanza kati ya Cyangugu nchini Rwanda na Bukavu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamaa hizi za wanamgambo wa CNRD zilikusanywa kwenye mpaka huu, baadhi yao wakishuhudia kuwa wako tayari kuvuka nchini mwao Rwanda. Watu hawa walikamatwa baada ya mapambano makali yaliyoendeshwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC dhidi ya kundi la wanamgambo wa CNRD katika wilaya za Kalehe na Walungu. Katika kambi ya Nyamunyunyi walikokusanywa hapo mbeleni na kuorozeshwa na tume ya Umoja wa Mataifa husika na wakimbizi UNHCR, jamaa hizi za wanamgambo wa CNRD ziliishi katika hali ngumu bila kupata misaada yoyote ya chakula au huduma za afya. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu CICR laeleza kwamba yapata 19 walifariki. Miongoni mwao kuna wale wanaokuwa na vitambulisho vya ukimbizi, wanashuhudia hali mbaya ya maisha waliopitia.
Kurara mubaya, kurara mumajifu na chini na nje. Na kubugonjwa nabo buko tawani, watu wanakufa, watoto wanakufa na wakubwa wanakufa.
Maisha hapa ni magumu sana, walitunyang'anya vyote, hakuna kitu chenye tulikuwa nacho. Hawa nguo, hawa mavyungu, vyote walitunyang'anya, tunakosa chenye vya kupigiamo, hatuna faranga, tunasikia tunakuwa vile tu.
Watu hawa wamerudishwa nchini mwao Rwanda, ijapokuwa miongoni mna pia wanawake raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naenda Rwanda, niko naenda sijui kwenye niko naenda. Nilionyesha bandugu yetu, wanitonesha sasa mwende, mkifika kule wateturudisha, na sisi tuko naenda hivi.
Kuhusu swala hili, Tume ya Taifa la Kongo husika na wakimbizi CNR inasema kwamba litachunguzwa baadaye. Tangu wiki moja ni wapiganaji yapata 400 waliokwisha rejeshwa nchini mwao Rwanda na watu wa familia zao yapata 2000 kutokana na taarifa za kijeshi.
Kazi nzuri sana Mitima de la Chance, asante. Majeshi ya Syria yameshambulia kambi ya kijeshi ya Uturuki magharibi mwa nchi na kuteka ngome ya waasi katika mashambulizi ya anga ambayo yameua raia wapatao 8 wakati kombora lilipopiga shule ambamo watu hao walikimbilia kujificha. Wanaharakati wa upinzani wameeleza hii leo. Vikosi hivyo vimekuwa vikiingia katika jimbo la Idlib kuelekea mji mmoja mkubwa ulio ngome ya waasi Maaret al-Numan tangu majeshi ya serikali yalipoanzisha mashambulizi makubwa ya ardhini. Ilianza baada ya wiki kadhaa za mashambulizi ya mabomu ambayo yalipelekea maelfu ya watu kupoteza makazi yao katika jimbo hilo lililo ngome ya mwisho ya wapinzani katika nchi hiyo iliyogubikwa na vita. Ni matukio mengi makubwa yametokea katika nchi ya Kenya mwaka 2019. Huba Abdi anaturudisha nyuma kidogo kabla mwaka haujaisha kutukumbusha tu matukio makubwa yaliyotikisa nchi hiyo mwaka huu.
Mwaka ulianza kwa habari mbaya nchini Kenya pale ambapo magaidi wa kundi la Al-Shabaab walipovamia hoteli ya Dusit iliyopo eneo la Westlands jijini Nairobi Januari 15 na kuua watu 21.
Tukio hilo lililotikisa Kenya lilianza mchana pale magaidi wanaosadikiwa kuwa kati ya wanne ama watano walipoingia hotelini kwa magari mawili tofauti na kuanza mashambulizi. Shambulizi la mwaka huu sio la kwanza nchini Kenya, lakini lilionekana kubadilisha namna ambavyo vyombo vya usalama vimekuwa vikifanya kazi.
I assure every Kenyan and our foreign visitors that you are safe in Kenya.
Mwaka huu pia ulishuhudia Kenya ikiingia katika majonzi makubwa wakiungana na nchi jirani ya Ethiopia baada ya taifa hilo kupoteza watu 32 kutokana na ajali ya ndege ya Ethiopian Airlines ET302 iliyokuwa na abiria 149 na wahudumu 8.
Our lives, the lives of the families of the victims. My life has not moved an inch.
Mwezi Machi, habari za kufurahisha ziliwafikia Wakenya kuwa Peter Thabichi, mwalimu wa sayansi kutoka shule ya sekondari ya Kiriko, Kenya vijijini, ameshinda tuzo ya mwalimu bora duniani baada ya kuwapiku walimu wengine kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Swala la huduma namba ni moja ya vitu vilivyotikisa sana vyombo vya habari nchini Kenya. Wakenya walitakiwa kujisajili na kupata huduma namba ambayo ndiyo inakuwezesha kupata huduma mbalimbali za jamii nchini Kenya. Zoezi hili lilikumbwa na vikwazo vingi ambapo watu wengi hawakuweza kufanikisha kupata namba hizo mpaka siku ya mwisho ya kujiandikisha. Katikati ya mwaka jijini Nairobi kulishuhudiwa maandamano ya kupinga ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kwanza nchini Kenya na Afrika Mashariki cha makaa ya mawe. Wanaharakati wa mazingira kutoka kisiwa cha Lamu wakaungana na wanaharakati jijini Nairobi. Majaji wa Kenya walisitisha mradi huo kwa kile kilichoelezwa ni kukosa tathmini sahihi juu ya hasara za mradi huu kwa kaunti ya Lamu, haswa kimazingira. Uamuzi huo ulikuwa ni ushindi mkubwa kwa wanaharakati wa mazingira.
We are disgusted by what the government is trying to do to introduce coal mining in Kitui and the coal plant in Lamu.
Mbunge wa Kenya Charles Njagua Kanyi maarufu kama Jaguar naye aliingia katika vyombo vya habari katikati ya mwaka huu baada ya matamshi yake kuwa Wakenya ni sharti wafanye biashara zao bila kushindana na watu kutoka mataifa mengine. Mbunge huyo aliongeza kuwa raia wa China wametawala biashara za kuuza magari nchini Kenya, huku Watanzania na Waganda wakitawala katika masoko. Jaguar aliwashangaza wengi pale aliposema kama wageni hawajarejeshwa nyumbani katika masaa 24 watashikwa na kupigwa. Swala hili lilizua mjadala mkubwa na kupelekea Jaguar kukamatwa kwa tuhuma za uchochezi.
Oktoba kushuhudia kampeni za kuhamasisha umma jinsi ya kukabiliana na saratani ya matiti.
Mwezi Agosti mwaka huu ulishuhudia maandamano makubwa dhidi ya saratani kote nchini. Watu 30,000 wanasadikiwa kufariki kutokana na saratani kila mwaka nchini Kenya.
Manusura wa ugonjwa huu kama vile Jane na Ann wanatumia matembezi kama haya kutoa hamasa, wakichanga fedha.
Mwaka huu umeshuhudia vifo vya watu maarufu kama Bob Collymore aliyekuwa mkurugenzi wa Safaricom, wanasiasa Joyce Laboso na Ken Okoth. Mwezi Agosti huo huo, kwa mara ya kwanza Kenya ilikuwa nchi ya kwanza barani Afrika kutambua watu wa jinsia mbili katika sensa iliyofanyika mwaka huu. Serikali ilisisitiza kuwa sensa itasaidia kukomesha unyanyapaa na kutambua haki za watu wenye jinsia mbili wanaokabiliwa na changamoto kama vile kupata huduma muhimu za afya na elimu.
Wazazi wangu wangeweza kuelezea kama mimi ni kijana ama msichana, so waliweza kuniita ama kunipea jina ya msichana. Nimelelewa na jina ya kisichana kwa muda wa miaka 19.
Ripoti ya BBI mwezi Novemba ilikuwa habari nyingine iliyogonga kwenye vichwa vya habari nchini. Ripoti hii ikiwa ni matokeo ya handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, ililenga kuangazia maeneo 8 ambayo viongozi hao waliona ni muhimu kuwaleta pamoja Wakenya hivi leo na siku za usoni. Uongozi wa jiji la Nairobi ulitumbukia katika hali ya sintofahamu baada ya gavana wa jiji la Nairobi kukamatwa kwa tuhuma za ufisadi. Mike Sonko pamoja na maafisa wakuu katika kaunti ya Nairobi wanatuhumiwa kwa makosa 18 yakiwemo ya ufisadi, uhalifu wa kiuchumi, kupokea rushwa na matumizi mabaya ya ofisi. Waliyakana makosa hayo walipofikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana, japo gavana Sonko alizuiwa kuingia ofisini, suala ambalo lilizua mjadala mkubwa kuhusu uongozi wa jiji la Nairobi, licha ya kuwa gavana huyo hana naibu ambaye angechukua usukani. Na pia bunge la jimbo la Nairobi kuna mvutano kuhusu spika wa bunge ambaye kisheria huenda akawa kaimu gavana.
Sisi ni vipofu na viziwi na tunajua translator wetu alisha dedi.
2022 already, si mnajua nani ni prezi? Si mnajua nyinyi voters ndio washenzi?
Na katika kile kilionekana kama njia ya kuleta mabadiliko, kukosoa na kuelimisha jamii, mwanamuziki nchini Kenya King Kaka kwa jina lake Kennedy Obina alitoa wimbo Wajinga Nyinyi.
Kwani hamjui mdomo yangu ilibatizwa na Wakongo? So nashanga mbona akili zenyu time ya kura zinajanga shondo. Na hiyo wiki ndio najua jirani yangu wanga mjaka, kama kumbe wanga msapere, hata salamu hatapata.
Ni wimbo uliozua mjadala mkubwa katika mtandao wa kijamii, asilimia kubwa ya Wakenya wakiunga mkono ujumbe wa muziki huo.
Piga tu kura na utalala bila kula. A night of tears. Na nisikiza na macho naona na your ears.
Hayo ndiyo baadhi ya matukio ya mwaka 2019 nchini Kenya.
Swali, fununu ni ati system education ya udu.
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Is it true? That's why umepeleka mtoto wako sawa. Bairo moja alibuy 8,000. Bairo tunanunuanga mbao. Either sisi ndio wajinga ama kuna marking scheme ya kao. Time will tell. Vijana wana bet na
Shukran sana. Na katika masuala ya afya hivi leo tunaangalia suala la ununuzi wa bidhaa za tumbaku hapa nchini Marekani na hatua ambazo serikali kuu na za majimbo zinachukua kuwanusuru vijana kuanza uvutaji sigara katika umri mdogo na hivyo kuathiri afya zao. Hapa studioni basi niko na mwenzangu Hadija Riami kutuarifu zaidi. Hadija, ni hatua gani ambazo zimechukuliwa na serikali kuu ya Marekani katika swala zima la ununuzi na uvutaji wa sigara?
Hatua iliyochukuliwa ni wiki iliyopita, Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini mswada ambao unapiga marufuku vijana walio na umri ya chini ya miaka 21 kununua tumbaku au kuvuta sigara. Na si hivyo tu, hii inatokana na kwamba imeonekana vijana wengi sasa hivi wanavuta sigara na wanatumia sigara ambazo zinajulikana sasa hivi kama e-cigarettes ambazo zimekuwa na athari kubwa. Kwa hiyo ndio hiyo hatua imechukuliwa sasa hivi, na hii ilikuwa katika moja ya mambo yaliyokuwemo katika matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha huu unaoanza.
Umezungumzia kuhusu e-cigarettes na tunavyofahamu watu wengi wamekuwa wakigeukia sigara hizi katika miaka ya karibuni. Je, hizi zinaweza kuwa sasa ndio sigara mbadala?
Walisema awali zilipoanza kiasi ya zaidi ya mwongo mmoja uliopita kwamba ni sigara mbadala kwa sababu hazina madhara, lakini katika utafiti uliofanywa na idara ya kuzuia magonjwa imegundua kwamba sigara hizi zimekuwa na athari kubwa, na imeonekana kwamba zaidi ya asilimia 27 ya vijana wanaosoma katika shule za sekondari hapa nchini Marekani wanatumia sigara hizi, na sigara hizi zimeonekana zina madhara makubwa. Kwa hiyo pia nazo hizi zipo katika hii marufuku, kwa hiyo haziwezi kutumika kwa vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 21. Lakini wakati huo huo pia wataalamu wa afya wameonya watu wazima pia wanaotumia sigara hizi wajaribu kuwa makini, kwa sababu zimeonekana kwamba zinaleta madhara makubwa kwa sio vijana tu, lakini pia kwa watu wazima ambao wamezitumia.
Na ni athari gani basi ambazo, ili mtu aweze kujua zaidi, zinaweza kumkumba mtumiaji wa sigara hizi?
Athari ambazo zimewakumba mpaka sasa hivi watu ni mshtuko wa moyo, wamepata matatizo ya kupumua, na zaidi ya vijana mpaka Disemba 10 mwezi huu watu wazima pamoja na vijana zaidi ya 2400 wamelazwa hospitali, na kati ya hao 52 wamefariki, akiwemo kijana mmoja wa miaka 17. Na ndio maana Rais Trump akasisitiza kwamba kuna haja ya kuwalinda vijana wetu kutokana na athari hizi. Lakini wataalamu wa afya wanasema hizi sigara, e-cigarettes, zina kemikali ambayo ina madhara makubwa. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia ni kemikali zipi ambazo zina madhara. Mpaka sasa hivi wameona kemikali moja tu ambayo ndio ina madhara.
Shukran sana Hadija Riami kwa uchambuzi huyo. Basi Waswahili wanakuambia mwenye macho na atazame, mwenye masikio na asikie. Asante. Taarifa za afya ndio zinakamilisha Duniani Leo siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe na watakieni nyote mkesha mwema wa sikukuu ya Christmas na tuonane tena hapo kesho.
Hey, Alama.